Jambo la korona. Waziri Mpango alituambia hapa tunapoanza kwamba wameunda kamati mbalimbali zinashughulika na haya masuala, alafu watatuletea hapa taarifa. Hili ndio bunge la wananchi, hiki ndio chombo kikuu, supreme organ ya wananchi, ambayo inaweza kuja hapa ikaangalia swala hili kwa undani na kuishauri serikali na hata kutafuta mafungu kutoka sehemu mbalimbali, ikamega ikapeleka hapa. Sasa hili swala, Mheshimiwa Spika, linazidi kuwa na taharuki, na kwa siku mbili tatu hizi ambazo hakuna update yoyote, mitandao ya kijamii mambo yanazidi kuleta kuchanganya sana. Sasa hivi imeonekana kule Dar es Salaam maiti imetupwa barabarani, imechukua muda mrefu sana kuja kuokotwa, video zinasambaa, nafikiri na wewe umeziona. Mheshimiwa Spika, naomba sana bunge hili lifanye kazi hii ya muhimu ya wananchi, tujadili hili swala, tuelekeze serikali, na hili swala sio la chama, sio la nini, tusije tukaingia kwenye matatizo makubwa ya kupoteza watu wengi. Nakusihi sana Mheshimiwa Spika. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tunapozungumza hapa maji yamechuruzika Nyamongo, maji ya sumu kutoka kwenye TSF inayotunza maji ya sumu pale yameingia kwenye miji ya watu. Mheshimiwa Spika, mgodi umechukua hatua za dharura, na niliongea na waziri wa mazingira asubuhi, lakini naongea na nyie kwa sababu ndio mnahusika na maji haya machafu. Mgodi umechukua hatua za dharura kuchukua pampu na kuweka kwenye TSF. Umepampu maji kutoka kwenye TSF unapeleka kwenye sehemu inaitwa Rama Pit. Sasa Rama Pit kule chini hawajatandika lile zulia gumu ili kuzuia yale maji kupenetrate kwenda chini, ambayo yanakwenda kwenye visima moja kwa moja na yataua watu. Mheshimiwa Spika, juzi serikali iliupiga mgodi fine kwamba wamekuwa wakichuruzisha maji ya sumu ambayo yamesababisha mauaji ya watu wa Nyamongo. Sasa kwa sababu yale maji yalikuwa yanakwenda kisiri, hapa nina video za maji yanachuruzika kwa spidi yanakwenda mpaka mto Mara na pengine yatakwenda Ziwa Victoria, yataleta athari kubwa sana kwa maisha yetu. Naomba sana waziri, ili ni jambo la kidharura, utuambie ni hatua gani mnachukua kwa dharura kurescue maisha ya watu wa Nyamongo. Hatutakubali tena watu wafe kwa wingi kiasi kile kwa sababu ya maji ya sumu yanayochuruzika kwa sababu ya uzembe wa watu kushindwa kuanticipate masuala haya ambayo ni ya usalama wa maisha yetu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Aweso, ulikuja Sirari na ulikuja wakati mimi na kaka yangu amefariki, lakini kwa uzito wa mradi ule wa maji wa Sirari ambao tulipewa pesa na African Bank tangu mwaka 2009, huo mradi wenzetu wa Kenya pesa zikapitia East Africa. Wenzetu wa Kenya walishakamilisha mradi wao tangu mwaka 2012. Leo tunazungumza mwaka 2020. Halmashauri sisi tumejitahidi, tumenunua eneo, tukajenga tenki. Mmeshindwa kuleta shilingi bilioni 1 na milioni 200, mradi ambao ungesaidia kutatua matatizo ya maji kwenye kata tatu, kata ya Regicheri, kata ya Gwitiryo na kata ya Sirari ambazo zina watu zaidi ya 75,000. Na wewe ulikuja pale waziri, tukiwa na wewe tumezungumza, umekagua mradi, imekuwa kimya kama anachozungumza spika hapa. Sasa hapa baadaye mtu anasimama anatuambia sisi tumpongeze. Hivi mimi nakupongeza kwa lipi hapa? Nakupongeza kwa kunyima watu wa Sirari maji ambao wanaendelea kuteseka hasa kipindi hiki cha corona. Pesa hizi ambazo tumepewa na wengine wameshazitumia. Kenya mradi wao unafanya kazi. Sisi ambao halmashauri yetu tumejitahidi, tumetoa pesa, kuleta pesa tu kwa ajili ya kusambaza maji kwenye miji ya watu imekuwa ni kero. Sasa Mheshimiwa Spika, mambo haya yanakasirisha sana. Na haya mambo yanasababisha watu wanazungumza mambo ya kuhoji mambo mengi sana. Kwa sababu kwa mfano leo tunazungumza maji yametoka Ziwa Victoria yamekwenda mpaka Shinyanga. Maji yametoka Ziwa Victoria yanakuja Tabora. Lakini leo tunazungumza watu wa mkoa wa Mara ambao kuna ziwa hakuna maji. Tukiwaambia mnatubagua, mnasemaje hapo?
Serengeti hakuna maji, Tarime hakuna maji. Tena katika hili mngeweza kufanya propaganda eti wao huko ni wabunge wa upinzani, lakini tunazungumza Serengeti hakuna maji. Rorya ambako kuna mbunge wa CCM miaka yote, ziwa liko Rorya, hakuna maji. Spika wetu hapa analalamika hamjampelekea maji mpaka spika. Sasa haya mambo hayawezi kukubalika. Hatuwezi kuendesha nchi kwa ubaguzi na kwa upendeleo. Tunataka maji haya ya Ziwa Victoria, na sisi watu wa mkoa wa Mara ambao ndio tuna maji tuwe priority namba moja kwenye haya maji.
Taarifa. Taarifa.
Kuna taarifa, Mheshimiwa Heche.
Taarifa.